Sasa leo nitazungumzia jambo kubwa wanalolidai baadhi ya ndugu zetu katika kuziasisi na kuziendeleza baadhi ya bid'a, lakini pia tutazitazama kupitia kaida hii, nalo ni jambo la alfarahu wassururu birasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa mahabbatuhu wa ta'dhimuhu, jambo la kufurahika na kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama na kumuadhimisha. Suala la kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam na suala la kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na suala la kumuadhimisha yeye sallallahu alayhi wasallam ni dinun nataqarrabu biha au qurbatun, hizi ni qurbat nataqarrabu biha ila maulana jalla wa ala, nataqarrabu biha ila almaula jalla wa ala. Hizi ni ibadati na ni taa, ni mambo ya ibada, tena ibada kubwa kwa kiasi ambacho ikikosekana kwa mtu katika moyo wake, ikawa hana chembe ya mahaba na taadhim na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kadhalika hamfurahiki Mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine anachukia ujio wake na risala yake, sisi hatuna shaka juu ya kwamba huyu mwenye tabia hii ni kafir. Sisi ahlu sunnah wal jamaa as-salafiyun ambao tunafuata madhhabi ya salaf, madhhabi ya ahli sunnah wal jamaa, tunaamini kwamba yoyote asiyempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo ni kafir, na yule ambaye hamuadhimishi Mtume sallallahu alaihi wasallam wala adhimishi sunna zake na mafunzo yake kwamba huyo ni kafir. Kadhalika yule ambaye hafurahiki na ujio wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na risala yake, huyo atakuwa ni munafiki, anamchukia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hili ndio tunaloliamini. Kwa yoyote atakayemtuhumu mtu kwamba wewe humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi amemtuhumu kwa jambo zito la kufuru. Kwa hiyo madai haya yanahitaji kuthibitishwa kwa adilla za kisheria. Kwa nini wewe unasema maneno haya kwamba huyu hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa lipi? Una vigezo gani? Kama huna vigezo vya kumfanya kuthibitisha kwamba huyu hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi fahamu kwamba umezungumza maneno ya uzushi mkubwa. Faqad ihtamala buhtana wa ithman mubina, aliyefanya hivyo atakuwa amejibebea buht. Faqad ihtamala buhtana wa ithman mubina, fanya uzushi mkubwa kabisa na madhambi yaliyo wazi kabisa. Lakini imekuwa ni lugha nyepesi rahisi katika ndimi za watu, hasa pale tunapokuwa tumetofautiana katika baadhi ya mambo. Jambo mtu amelikuta jambo fulani au amezoea tangu zamani jambo fulani kwamba watu walifanya, wala hana dalili nalo, pengine ana shubuhati tu, akazing'ang'ania shubuhati hizo akaona kwamba ni dalili, au vile alivyolelewa pengine hata dalili hana, lakini kasikia sikia tu watu wasema fulani kasema, fulani kasema, lakini ukimwambia alete adilla za kisheria katika hilo hana. Kwa hiyo anawatuhumu watu kadhiban wazura. Kwa hiyo suala hii ni nukta ya kwanza muhimu, suala la kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuadhimisha na kufurahika naye, kumfurahikia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada na wala sio mambo ya ada.